Jana unajua umechezwa mchezo kati ya San Francisco na Kansas City. Kansas City wamenyakua tena ubingwa wa hiyo ni ligi ya NFL Marekani, National Football League ya Marekani inaitwa NFL. Kansas City ni mwaka wa pili mfululizo wamechukua hiyo ligi ambayo wenyewe wanaita kama Super Bowl. What I like ni kwamba Wamarekani wanajua kuhype vitu vyao, na hii ikifika fainali za Super Bowl huwaga ni kama sikukuu Marekani, yaani kama sikukuu. Ndio maana wanaanzaka kulitangaza. Imagine ilitangazwa fainali na ilitangazwa Usher Raymond ataenda kuperform, ilikuwa ni mwezi wa 9. Kwanza wanapotangaza msanii, kwanza wa Marekani wanasubiri kwanza waone nani ataenda kuperform. Unajua kuna watu wanaenda pale kwenda kuangalia tu performance ya wasanii kwa sababu ndio sehemu pekee ambazo ndo zinapigwa performance za quality za VVIP. Ndio wasanii wanapoenda kuonyesha ubora wao kwenye kuperform. Haya ni maandalizi bora zaidi kuwahi kutokea kwa msanii husika, kwa sababu waandaaji haandai yeye tu. Uliona performance ya Dr. Dre, Snoop Dogg, akina 50 Cent, Eminem na wengine. Ukaona performance ya Rihanna. Jana ilikuwa performance ya Usher Raymond. Man, come on man, what a event bro. Yani Super Bowl I think sasa hivi ndio linakuja kuwa event ambayo ina mvuto zaidi duniani. Ukiondoa taps NBA All Star performance ambayo watu wengi wanaisubiria sasa hivi ni the Super Bowl. Na Super Bowl inakusanya mastaa wote duniani. Hapo kiukweli watu wamejitahidi, na of course I think iko under Apple. Apple ndo wamedhamini ili tukio, na ndio maana hata mwaka jana uliona Rihanna alienda kufanyiwa interview na Apple na nini. Kwa hiyo even Apple wao pia kwenye kuinvite, sio kuinvite tu, hili ni tukio la kiburudani kwa taifa la Marekani. Mimi napenda sana arrangement zao, napenda wa Marekani wanavyojua biashara, wanavyojua kuhype biashara yao. Usher Raymond ametangaza show mwezi wa 9 ndo akatangazwa ataenda kuperform the Super Bowl. Miezi 6 before ya tukio. Ina maana miezi 6 yote hii ni maandalizi. Kama ni timu zenyewe kama hizo Kansas City na San Francisco, wao wanacheza michezo kuendana na finali. Msanii kazi yake ni kufanya rehearsal, kufanya maandalizi ya show. Na ndio maana show zao zinakuja kuwa super. Hakuna show ambayo inakuwa bora kushinda show ya dakika 13 kwenye Super Bowl. Sijui labda mtanisaidia ku achana na mashow, matamasha, ma event kwamba Coachella, si msanii kaandaa performance yake anaenda kufanya show na nini. Hii show ya dakika 13 mimi naweza nikasema ndio show bora zaidi duniani. Maandalizi yake, za mpangilio wa playlist kwa msanii, arrangement kwenye jukwaa, arrangement kwenye wasanii kupanda jukwani. I think Wamarekani wamewini sana kwenye show hii ya performance ya dakika 13. The way wasanii wanavyoandaa kutoka mwezi wa 9 mpaka sasa hivi, Usher Raymond anafanya rehearsal tu, na ndio maana akipanda jukwani huwezi kuona gap, sehemu gani kamisi, sehemu gani kakosea. Kila kitu kimepangiliwa, nani atapanda muda fulani. Na of course kama tunavyofahamu, Rihanna mwaka jana aliperform hakulipwa hata senti. Ina maana wadhamini wao walilipia mambo ya performance. Unaelewa? Hii ni moja ya platform ambao wasanii wengi wanaenda kuonyesha ubora wao na kujitangaza. Na ndio maana wasanii huwaga hawalilii sana pesa. Pale unaonekana dunia nzima. Ni mchezo ambao unafuatiliwa kila aina ya raia. Ndio mchezo pendwa Marekani. Watu wengi wanasema kama basketball labda ni mchezo pendwa kwa Marekani, lakini huu football NFL ndio mchezo bora kwa Marekani. Hata baadhi ya movie nyingi waga wana act watu wanacheza NFL, unajua ule mchezo wa football na nini, unajua ukiwa yani bicho star, ukiwa mnyamwezi unaonekana unacheza the Super Bowl nini, NFL football kwa wanaita football, you see? Na ndio maana huu mchezo una uwezo wa kukusanya mastaa wote. Hakuna mchezo duniani unaweza kukusanya mastaa A-list duniani kama mchezo wa Super Bowl. Ukiangalia labda basketball mara nyingi huaga zimegawanywa na mashabiki. Unajua kama labda anacheza Lakers, wanacheza labda na Warriors, Golden State Warriors. Kwa hiyo wataenda wasanii ambao wako Ohio wanaishabikia Golden State Warriors na wale ambao wako California, California ambao ni Lakers wanatoka. Kwa hiyo wataenda wasanii wa upande ule na upande huu. Lakini Super Bowl inakusanya wasanii wote, haijalishi wanatoka upande gani. Kwa mfano Kansas City na San Francisco, hii ni inatoka San Francisco. Lakini angalia wasanii sio lazima wale wanaotoka mitaa ya Francisco ndo waende kuangalia mpira, waende kuangalia football. Ni wasanii wote Marekani. Kwa katika event ambayo inakusanya mastaa wengi ambayo haihusiani na mziki. Naelewa?
Inawezekana Grammy ikawa nakusanya wasanii wengi, lakini Grammy, BET zote ni event za kimziki, lakini NFL, Super Bowl haihusiani na mziki na ndio inakusanya wasanii wengi. Sio tu wasanii, wachezaji wa basketball. Ukiangalia jana tumemwona LeBron James, lakini pia tumeona juzi habari inasambaa kwamba Mayweather amechukua sijui tiketi za shilingi ngapi. Naelewa, umeona kina Jay-Z, umeona kina Justin Bieber, unaona kina Kanye, unaona kina Taylor Swift, unaona kina DJ Khaled, unaona mastaa wote wakubwa duniani wanakusanyika kwenye huo mchezo. Hii nayo inachangiwa na namna ya uwekezaji, kwa sababu even waandaaji wa events lazima hawa watu watakuwa wamewa invite na lazima watakuwa na kuna namna watakuwa wanafaidika. Kwenye upande wa promo wamejitahidi sana kiukweli. Usher Raymond ni msanii ambaye ukimtaja sasa hivi kwenye mziki wa sasa hivi, ni msanii ambaye legend, yani kashafanya vyake, sasa anafanya mziki wa kiburudani. Unaelewa? Lakini angalia tukio kama hili lilivyomrudisha tena kwenye map. Angalia Rihanna alivyorudishwa tena kwenye ramani baada ya kufanya tukio la Super Bowl. Angalia Dr. Dre, angalia Snoop Dogg, angalia Eminem, angalia 50 Cent alivyorudishwa baada ya kufanya performance kwenye the Super Bowl. Unaelewa? Unaangalia ni namna gani wasanii wengi wanalipenda tukio hili kwa sababu ya kujitangaza, kwa sababu ya kujirudisha tena kwenye ramani ya muziki. Kwa hiyo wasanii wengi wakiteuliwa kuperform kwenye dakika 13 za halftime kwenye Super Bowl, huwaga wanafurahi na huwaga hawataki hata pesa. Ndio maana unaambiwa leo Rihanna hakutaka kulipwa hata 100, lakini ndiyo event ambayo katika ma event, katika show ambazo watu wengi walistream mitandaoni pia. Achana na wale wanaoangalia kwenye TV na nini, watu walio stream show ya Rihanna ilikuwa ni miongoni mwa show ambazo zimeongoza kutazamwa mitandaoni, streaming. Sasa wale waandaaji wanaingiza kiasi gani kwenye streaming? Lakini msanii hawazi hata shilingi 10. Anachotaka hospitality ile, kwamba athaminiwe, aandaliwe mazingira mazuri ya kufanya performance. Na ndio maana wasanii wengi wanalilia kuperform. Wakati Usher Raymond anatangazwa kwenda kuperform kwenye the Super Bowl, watu wengi walianza kucomplain, Usher Raymond ana nini? Usher Raymond kafanya nini? Kwa nini yeye? Lakini angalia kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo wale wanaangalia vitu vingi sana kiukweli. Shout sana kwa Usher Raymond na shout sana kwa waandaaji wa hili tukio. Moja ya tukio ambalo limetrend sana ni the way Usher Raymond alivyokuwa anakumbatiana na Alicia Keys. Alicia Keys ni mke wa Swizz Beatz, tunafahamu eh? Alicia Keys. Kimahaba wimbo wao wa Mabo. Unajua wimbo wa Alicia Keys na Usher unaitwa My Boo. Kwa My Boo unaelewa maana yake? My Boo ni kama mpenzi wangu, yani my love. Sasa the way wanavyofanya reality kwenye show, wao wanaangalia sana biashara. Sisi tuna perform, baada ya hapo kila mtu anaendelea na maisha zake. Even hata Alicia, kwa sababu hii ni performance ambayo rehearsal yake imefanyika ndani ya miezi 6. Ndani ya miezi 6. Kwa hiyo ina maana Swizz Beatz wakati wanafanya rehearsal anajua, na hakuna kitu ambacho kinafanyika kwenye hizi show bila hakipo kwenye script. Hakuna kitu ambacho kinafanyika hakijapangwa. Chochote ambacho nakiona kinafanyika kwenye hizi show hakijatokea bahati mbaya. Kila kitu kimepangiliwa na kila kitu kimeandikwa kwenye script. Kuna madirector, na ukija kuangalia timu ambayo imehusika kwenye kuandaa performance, unaweza ukakuta karibia watu 3000. Ya Rihanna, even Jay-Z alikuwa anahusika, na uhakika hata hii Jay-Z anahusika. Sababu Jay-Z ameshatengeneza kwa game ya Marekani, yeye ameshatengeneza, yeye ni kama, yani yeye ndo anarun yani. Katika kila moja ya event kubwa ya kiburudani, Jay-Z ana percentage yake. Kwa hiyo inawezekana hata kwenye the Super Bowl Jay-Z ana share, na ndio maana unamuona kabisa akienda pale, the way wanavyomwilika, wanavyomfanya nini, anakuwa kama special fulani. Jana alikuwa na watoto wake akina Blue, akina nani. Kwa ukiangalia walivyokuwa wanamposti wenyewe NFL wanafanya nini, alafu yuko kwenye pitch pale chini kabisa, baadaye akapanda juu. Unaona kabisa ni mtu ambaye kama anahusika husika sana kwenye hii event. Kwa ukiangalia kiukweli hakuna kitu ambacho kimefanyika hakijapangwa. Kwa hiyo ina maana even Swizz Beatz alikuwa anajua rehearsal yake imefanyikaje na wanaenda kufanya nini, baada ya hapo nini kinaendelea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli mimi naweza nikasema hii ndio show bora zaidi duniani ya Super Bowl. Kiukweli maandalizi yake, jukwaa lake, the way wasanii wanavyojiandaa, kwa sababu ni maandalizi yanaandaliwa miezi 6. Miezi 6 mwamba anafanya rehearsal kwa ajili ya hii show ya dakika 13. Mtu hataki kukosea. Kila msanii atakayepanda kwenye jukwaa la Super Bowl anataka kumfunika msanii aliyopita. Kila msanii atakayepanda anataka afunike zaidi. Na ndio maana Super Bowl inafuatiliwa duniani. Hakuna mtu ambaye watu wote wanaofuatilia burudani ambaye hajui nini jana kimefanyika. Kwa Kwa wao wameshajitengeneza ni wakubwa, wana uwezo wa kufanya, wa kuhype, wa kupromote jambo lao likafuatiliwa na duniani. Hiyo ni strategy za kibiashara. Strategy za kibiashara. Mwakani ukiambiwa ataperform Kanye, nani hatafuatilia? Kwa wao wamejikita kwenye kufanya strategy za kibiashara, namna gani watengeneze pesa, wanamtengenezeaje njia Usher Raymond kurudi kwenye ramani tena, watu wangapi watamtaka Usher Raymond kwenye show tena, atafanya mashow mangapi tena? Baada ya kutangazwa na Super Bowl alifanya show nyingi sana Usher Raymond, show nyingi sana alizifanya. Unanielewa vizuri? Kwa wenzetu wanaangalia zaidi swala la kibiashara kwenye kuhype, kwenye kutangaza vitu vyao. Super Bowl ni mchezo ambao ukija kwenye mabara mengine Ulaya, Afrika, Asia, sio mchezo unaofuatiliwa kiivo, unafuatiliwa tu Marekani, pale pale Marekani, lakini fainali zake zinafuatiliwa na dunia nzima. Angalia wenzetu wanavyojua kutengeneza strategy za kibiashara kwenye kutangaza vitu vyao, promotion, wanajua how to hype, how to promote vitu vyao. Show ambayo ilikuwa ni kali ni ya Dr. Dre, Snoop Dogg, Eminem, 50 Cent, man, ilikuwa dope sana. Mimi naweza nikasema moja ya show bora ni ile. Even show ya Rihanna, alikuwa mjamzito, imagine, lakini alipiga bonge moja la show. Even hii ni show kali sana. Ndio jua wenzetu wanajua namna ya kufanya show. Ukiangalia show wewe mwenyewe unacheka tu, unaangalia show mwenyewe unacheka. Na watu sio kwamba mnaelewa lugha, watu wengi hawaelewi lugha, lakini angalia show inavyofanywa mzee. Kwa hiyo shout sana kwa waandaaji, na mimi nilikuwa nataka kugusia tu kwa upande huo wenzetu namna ya kuhype na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Elmando Pablo Tuscoba, nyuma ya kamera Samir, tukutane next time.